Hapa duniani kuna swala linaitwa rekodi. Kwenye rekodi kuna kuweka rekodi na kuvunja rekodi. Unapozungumzia moja ya makocha wazawa ambao wamekwisha kuweka rekodi zao katika soka la Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania, hautaacha kumtaja John Simkoko. Kocha huyu akiwa na klabu ya Mtibwa Sugar mwaka 1999 na mwaka 2000 alipata kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili mfululizo. Unajua ni kwa nini ilikuwa hivyo? Mimi nawe hatufahamu. Leo hii Laxy TV kutoka mkoani Morogoro tunakuletea exclusive interview tukiwa na kocha John Simkoko akitueleza yale mengi ambayo amepitia. Hopeful, natumai ya kwamba utakwenda kufurahia kila ambacho anakwenda kukizungumza. Langu jina naitwa Hussein Bori, kijana kutokea Matipwili. Nyuma ya kamera yuko Abedi Hiza ndo anayekupa picha angavu kabisa. Usiniache, salia nami kuanzia mwanzo mpaka nitapofika tamati ya mazungumzo yetu ya ana kwa ana baina yangu mimi na yeye. Karibu sana. Na kama nilivyokwisha kukuahidi hapo awali ya kwamba tunakuja kuzungumza na moja ya makocha ambao wana rekodi zake za kipekee sana nchini Tanzania. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Mimi nashukuru.
Asante sana.
Tuanzie hapa. Wengi wanatamani kufahamu ni mbinu gani zilifanikiwa kwako wewe kufanikiwa kuchukua ligi kuu soka Tanzania bara, taji la ligi kuu mara mbili mfululizo, hali ya kuwa ukiwa na timu inayotokea mkoani Mtibwa Sugar, lakini pia wewe ukiwa kocha mzawa.
Nashukuru sana. Kwanza awali yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana mimi na wewe angalau kuongea mawili matatu yanahusu mchezo wa mpira na hususan ni hili jambo wewe unaloniuliza. Kwa ukweli kwanza kufundisha mpira ni wito, unaweza kusema hivyo. Pamoja na wito, kufundisha mpira pia kunahitaji elimu na kuweza kujitolea. Kwa mimi kuweza kuchukua ubingwa mara mbili hapa nchini, basi ni mwendelezo tu wa ualimu wangu pamoja na elimu niliyokuwa nimeipata, kwa sababu hapo awali nilishawahi kupata nafasi ya pili ya Winners Cup nikiwa na timu ya Reli, na naweza kusema kwamba sisi tulikuwa na rekodi hiyo kwa sababu Winners Cup ilianzishwa hapa Afrika mwaka 91, na kwa bahati nzuri Winners Cup hiyo tukawa sisi kwa mara ya kwanza sisi Reli tukaweza kupata nafasi hiyo, ilikuwa wanacheza Winners Cup. Kwa hiyo nashukuru kuona kwamba hii kuchukua ubingwa wa nchi mara mbili ni mwendelezo tu, kwa sababu hapo awali nilikushafundisha timu ya Reli, na kwa wakati huo tulikuwa tuna ligi ya muungano kwamba timu zinatoka mbili Tanzania bara zinashindana timu mbili bingwa kule Tanzania visiwani. Baada hapo anachukua moja nafasi ya ubingwa wa nchi na mwingine anacheza Winners Cup. Kwa hiyo nashukuru tukapata nafasi hiyo. Kwa hiyo nimeanza kuongelea hivyo kwamba ni sehemu ya uzoefu wa sisi kuweza kuchukua nafasi hiyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo ni sehemu tu ya mwendelezo wa sisi kufanya vizuri au kwa mimi kufanya vizuri, kwa sababu kuchukua ubingwa wa Tanzania bara mara mbili, basi tokeo lake ni kwamba nilikuwa na uzoefu wa mashindano hayo tokea hapo nyuma, na ndio maana nikafikia hatua hiyo.
Moja ya ubingwa ambao uliweza kuchukua ilikuwa ni mbele ya wananchi, Yanga Sports Club, kunako uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Tabu zaidi ilikuwaje? Maana historia inaonyesha kwamba watu wengi tayari walikuwa wakishajua kwamba Yanga anakwenda kuchukua ubingwa, lakini mkaja mkabadilisha matokeo.
Nachoweza kusema kwanza, sisi kama Mtibwa au mimi nilipokuwa mwalimu wa Mtibwa, uweze kumbuka hiyo timu hiyo nilikushakuwa nayo muda mrefu sana, kwa sababu mpaka kuchukua ubingwa mara mbili wa timu ya Mtibwa nilikushakaa na timu ya Mtibwa karibuni miaka 6, kwa sababu kuanza kwangu kufundisha Mtibwa nilianza mwaka 95 96, timu ya Mtibwa ilikuwa daraja la pili. Sasa fikiria 96, 97, 98, 99 tayari kushakuwa miaka 4, na mwaka wa 5 ndio nikachukua ubingwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwanza nikushakuwa familia na timu yenyewe, kwa sababu wachezaji hawa nilikuwa na wasajili mimi mwenyewe kutoka klabu mbalimbali. Lakini hata hivyo kitu kilichokuwa kimesaidia, nilikuwa mimi wakati huo nafundisha national team under 20, under 23, hawa wachezaji ambao walikuwa wanatoka katika national team ndio nilikuwa nawaleta kuweka nguvu katika timu ya Mtibwa, na nilikuwa nachanganya na watu wenye uzoefu ili kuwa na changamoto timu hiyo ifanye vizuri. Kwa hiyo utaona jinsi gani kwa kukaa mimi kwenye timu muda mrefu ndio nikawa napata mategemeo au matumaini ya kuweza kufanya vizuri, kitu ambacho sasa hivi hauwezi kuona mwalimu akakaa timu miaka 6 au miaka 5. Kwa hiyo utaona hiyo ni tofauti kati ya siku za zamani Na siku za sasa hivi. Sasa hivi mpira umekusha kuwa ni biashara. Tayari kumekusha kuwa na uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo mwekezaji atakachotaka sana ni kupata mafanikio, na ndio maana sasa unaona kumekusha kuwa na wachezaji wengi kutoka nchi za nje wanakuja kwetu, hiyo yote kufanya biashara iwe kuu kwa mtu ambaye anaongoza hiyo timu.
Baada ya kuchukua ubingwa mbele ya Yanga, simu zilikuwaje?
Ni kawaida, unaona ni kawaida kwa sababu watu wengi wanaojua mpira au wanaofuatilia mpira kwa timu ya Mtibwa ilivyokuwa wasingeshangaa, kwa sababu kwanza vijana wa under 20 waliokuwa wakati huo, ukimtaja Zuberi Katwila wakati huo alikuwa kijana mdogo, hakuna mtu asiyemfahamu. Abubakari Mkango hakuna mtu asiyemfahamu. Kwa hiyo ule mchanganyiko wetu walikuwa hawashangai sana. La msingi wanashangaa kwa sababu kulikusha kuwa na mazoea kwamba lazima timu ya Simba au Yanga ichukue ubingwa huo. Sasa hii naweza kusema ni tofauti na zamani. Miaka ya nyuma wakati sisi tunacheza, ubingwa ulikuwa hauni katika timu mbili tu. Wakati huo kuna Coastal Union, kuna African Sport, kuna Pamba, kuna timu nyingi sana ambao kila timu ilikuwa na awamu yake kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo watu wanaofuatilia historia na wanapenda iwe hivyo. Wanapenda iwe hivyo kwa sababu mpira ulikuwa na ushindani. Naweza kusema ushindani huo ulikuwa kutokana na hizo klabu zingi zilikuwa katika parastatal organization, ilikuwa sema zilikuwa katika mashirika ya umma.
Sasa hivi ni takribani miaka 20 na imekwisha kupita. Vilabu ambavyo vimekuwa vikichukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Simba, Yanga, ukimtoa Azam ambaye alikwisha kuwahi kuchukua ubingwa mwaka 2014. Unadhani tatizo haswa liko wapi mpaka kwa sasa hivi kumekuwa na kupokezana Simba Yanga, Simba Yanga na si vilabu vingine?
Na inaweza ikaendelea tusipojiangalia, inaweza wao wakawa katika mashindano yao timu mbili. Unaona uwekezaji mpaka sasa hivi haujawa sawa. Jinsi ya pesa hizo za uwekezaji au hizo pesa zinazopewa club ni sawa, tunashukuru kwamba imeboresha kuona kwamba competition ipo, lakini bado unapozungumzia uwekezaji bado uko katika timu hizo tatu nne. Utazungumzia labda Mtibwa, utazungumzia kwa mfano Azam, utazungumzia Yanga, utazungumzia Simba, kwa sababu tayari ina watu wengi. Kwa hiyo pamoja na ziada pesa wanazopata katika sponsor ya hawa NB au Azam, bado wao wenyewe wanaweza kujimudu kuweza kufanya kitu kama hicho, na hicho sio sasa hivi tu, tokea zamani. Kwa hiyo ninaweza kunarudia tena kwamba kama tusipoangalia, kama hakuna equal share katika magawanyo ya pesa katika kutengeneza timu, bado Simba na Yanga zitakuwa zinapata nafasi hiyo na Azam, kwa sababu wana uwekezaji mkubwa, na ndio maana wanaweza kuafford kuchukua wachezaji kutoka nje, kwa sababu tayari inaonekana kwamba competition ya mashindano iko miongoni mwao tu.
Kwenye rekodi zako kocha kimataifa ulikuwa ukifanya vyema zaidi ukiwa na vilabu mbalimbali. Siri haswa ilikuwaje? Sasa hivi tunaona vilabu vyetu nchini Tanzania ambavyo vinawakilisha taifa, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, ambapo kwa sasa ni Yanga yuko shirikisho, Simba yuko klabu bingwa. Kwa upande wako wewe una rekodi nzuri sana kwa mujibu wa takwimu na taarifa zilizopo, historia inavyoonyesha.
Ndio. Sasa hivi tuna bahati mbaya, sijui niseme kwamba muda, lakini unapocheza michezo ya kimataifa, of course, hata kama wewe unaitaisha timu yako kwenda kwenye ligi, si unatakiwa lazima ucheze michezo ya majaribio uweze kuona umefikia hatua ipi. Hiyo ipo kwamba wewe kama umetrain timu yako kwa wiki kadhaa, unatakiwa upate michezo kadhaa ili ufikie. Sasa hivi kitu tunachokiona kinakwenda ni kwamba unapocheza michezo ya kimataifa, basi nawe unatakiwa lazima timu yako upate trials za kimataifa ili ukidhi haja,
Una maana gani kuzungumza hivyo mwalimu?
na maana kwamba wewe utakwenda kucheza na timu za kaskazini. Maanake tunatakiwa lazima upate ladha kaskazini ili uweze kupata competition. Leo hii unacheza na klabu ya kaskazini, unacheza mchezo hapa Tanzania, mechi ya kirafiki wa Tanzania, outcome, matokeo yake yatakuwaje?
Kwa maana hiyo kwamba timu za Tanzania zimekuwa na ubora tofauti na ule ambao wanao watu wa kaskazini.
Kinachota of course, wanapozungumzia mpira, zungumzia West Africa, zungumzia kaskazini, hiyo automatically. Kwenye ukweli uongo unajitenga, sijui umenielewa eh? Unapozungumzia mpira sasa hivi sisi ndio tuna come up. Wewe fikiria sasa hivi timu kama Senegal, au sio bwana? Senegal, matimu mengine yote si ndio yanakwenda katika World Cup, ndio maana yake wame advance. Na hata ukitazama hivi vitu vya academy na nini, sisi zamani academy zetu zilikuwa ni shule za msingi. Wakati wa physical education ndio watu mnajichekecha, kila mtu aende katika mchezo anaocheza. Sasa hivi tunavyo vituo, haikuwa kama zamani. Sasa hivi nakupa jambo moja la msingi. Wewe timu kwa mfano, timu daraja la tatu, mchezaji atasajiliwa kwa kucheza ligi daraja tatu. Akishamaliza ligi ya daraja tatu kacheza mechi moja, anacheza lini mechi?
Mwaka mzima umekwisha akacheza mechi 4 tu. Performance itakuja kitu kama hicho.
Haiwezi.
Sasa vitu kama hivi vinatakiwa viangaliwe, ina maana lazima timu zetu zipate mashindano mengi. Mashindano haya yatakuwaje? Zamani kulikuwa mashindano Muungano, kulikuwa Jamhuri Cup, kulikuwa Kilimo, tulikuwa na mashimuta hayo.
Sawa. Sasa Juma Mgunda wanamuita Pep Guardiola mnene, amefanikiwa kuipeleka Simba kimataifa katika kufanya vizuri zaidi. Kwa upande wako wewe ulikuwa ukifanya vyema zaidi kimataifa, tumeona umefanya pia na El Merreikh, ulipia hata kucheza nani. Kwenye rekodi ambazo unazifahamu wewe kwa makocha wa Kiafrika ama kocha mzawa katika kufanya vyema kimataifa, ni kwa asilimia ngapi unampa Juma Mgunda katika hichi ambacho amekifanya?
Kwanza ninachoweza kusema tunashukuru sana, tunashukuru kwa sababu Juma Mgunda ni mdogo wetu na Juma Mgunda ni Mtanzania. Bado Juma Mgunda tunamwombea kwa Mungu ili aweze kufanya vizuri, ili aweze kutukomboa, kwa sababu imekushaonekana kwamba sisi wa Tanzania au walimu wa Tanzania hatuwezi chochote, kitu ambacho sio kweli. Kumbuka wenzetu wanapokuja wanapata kila kitu, facility na kila kitu. Bado sisi matano yetu hayajawa katika kiwango kile. Lakini that is professional, tegemea na vyeti vyako na nini, lakini bado tunamuombea sana Juma Mgunda afanye vizuri ili awe mkombozi wetu sisi kama Tanzania, kuona kwamba tuna thamani katika nchi yetu. Kwa hiyo namuombea na anaweza kufanya vizuri. Kitu ambacho kipo ni duration. Unajua mtu unapokaa kwenye timu muda mrefu ndio utapata mafanikio makubwa sana, iwapo utawala unaojua mpira walione hilo makusudi, kwa makusudi walione hilo kwamba tukae na Juma Mgunda kwa wakati, lakini kama tukibase on matokeo itasumbua kidogo, itasumbua.
Nje ya Juma Mgunda kuna vilabu viwili, kuna Simba, Yanga, wote wanatokea Kariakoo. Kwa upande wa Yanga, kocha Nasreddine Nabi wanamuita Profesa, amefanikiwa kufikisha unbeaten katika michezo zaidi ya 40 na. Kwako wewe ni rekodi ya aina gani ambayo imewekwa na kocha Nabi?
Unajua huu mpira kila wakati una mwenendo wake. Tusiseme Nabi tu kwa rekodi yake. Kulikuwa na mtu Mwalimu Kibadeni alikushafikisha Simba katika fainali kama utakumbuka. Tulikuwa na marehemu Paul West Guivar alikushafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Sasa hivi kwa sababu yuko huyu tunamuongelea huyu, si okay, lakini pia tukumbuke na nyuma kama kuna watu walikushaweka rekodi nzuri sana, mmoja wapo akiwa Kibadeni, na tutamsahau, amefanya vizuri sana. Kwa hiyo mambo ya mpira ni mambo ya mpito, pamoja na uzuri wake itafikia pahali watasema mbaya. Hiyo ndio jibu la mpira.
Kwa nini unasema unazungumza hivi?
Matokeo, matokeo. Mimi nakwambia, mimi nazungumza matokeo na elimu ya mpira kwa watu wetu nchini hapa. Biashara inakwenda na matokeo. Sawa bwana. Mpaka sasa hivi we mwenyewe huwezi kuona, wewe kama mtu wa habari ni mmoja, kazi yako ni kudadisi. Hakuna miguno miguno huko nje unakotembea.
Ipo. Watu wakawa wanazungusha kelele bwana alikupo vile baada ya matokeo.
Basi that's football. That's football, ndio mpira. Mchezo wa mpira bwana hauna jawabu maalum.
Nikushukuru sana mzee wangu kwa kutenga muda wako na kuzungumza nasi.
Haya, asante. Nashukuru sana na mimi nimefurahi sana. Unaona hii ni sehemu ya kujuana, nimewajua, tumeongea vizuri. Karibuni tena.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Laxy TV sauti ya Kitaa, bila shaka umepata kufahamu mengi sana kutoka kwa yule ambaye nilikuwa nikizungumza naye hii leo. Mimi niseme shukrani sana kwa kwako ambaye ulikuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo wa mahojiano haya mpaka hapa ninapofika tamati. Sina mengi ya ziada. Nyuma ya kamera alikuwepo Abedi Hiza. Mimi naitwa Hussein Bori, kijana kutokea Matipwili. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, like na pamoja na kushare. Bye bye.